Ambacho ningeanza nacho niseme tu kwamba serikali imeendelea kusisitiza kama kawaida uzingatiwaji wa stahiki za watumishi kwa ngazi mbali, katika ngazi zote. Niwaombe sisi tulioko hapa, wengine ni wakuu wa idara, wengine ni wakuu wa sehemu, vitengo, lakini na watumishi wengine, niombe tuendelee kutoa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba watumishi wanapata stahiki zao kama inavyotakiwa kisheria, kikanuni, kitaratibu na kimiongozo katika maeneo yetu ya kazi. Pale ambapo kunaonekana kitu fulani kitaweza kutolewa, basi tuhakikishe kwamba tunakuwa shirikishi kuwaelezea watumishi hao ili wajue sababu ya kikwazo cha kutokupatikana kwa stahiki zao. Lakini nipende tu kuwaambia watumishi, kwa bajeti mlioipitisha mwaka jana, serikali imeendelea kuitoa na na hakika mengine yameendelea kutekelezwa kupitia kwenye bajeti hiyo. Bahati nzuri serikali imeendelea kuboresha upatikanaji wa fedha zilizotoka kwenye bajeti kama zilivyotengwa kwenye bajeti, na tutaendelea kufanya hivyo tena katika bajeti ambayo leo tunakwenda kuijadili. Nimekuwa nikipokea malalamiko wakati mwingine kwamba, na hapa ni waombe wakuu wa idara, kwamba sisi nimekwenda likizo au nimehamia, lakini sijui nitalipwa lini stahiki zangu. Niombe tu wakuu wa idara na madasi, makatibu tawala wa wilaya na wale ambao wanaongoza wenzao kwenye sehemu ambao wao wenyewe wanawajibika, niwaombe tuhakikishe kwamba yale malipo ambayo yako kwenye uwezo wetu tuyalipeni kupitia kwenye OC zetu kama zinavyoruhusu, na tuwe wazi. Huwa nasikia sikia wakati mwingine, sina uthibitisho, lakini huwa nasikia. Sasa ukisikia rumors, mimi kama kiongozi naichukulia kwamba labda ipo. Wakati mwingine unamwahidi mtumishi kumlipa, lakini kwa kukuona baadaye kama ipo nalikemea hilo, halipo. Hiyo ni stahiki yake, alipwe kwa sababu ni stahiki yake. Si ikawa na sehemu ya kukurudia tena wewe kama kiongozi. Je, mimi zingelirudia ngapi? Singekuwa bilionea?
Malengo makubwa ya kikao hicho, la kwanza ni kuangalia maendeleo na ustawi wa wafanyakazi wa sekretarieti ya mkoa wa Morogoro, na la pili ilikuwa ni kupitisha mipango na bajeti ya mwaka 2021 2022 ili bajeti hiyo na mipango hiyo iweze kupelekwa mbele huko TAMISEMI na sehemu zingine inapohitajika. Sasa kwa upande wa kipengele cha kwanza cha maendeleo na ustawi wa wafanyakazi wa sekretarieti ya mkoa wa Morogoro, kwa kweli tunashukuru tumeweza kupitia ya maendeleo yaliyopatikana kwa mwaka mzima, kwa sababu kikao kama hiki kilifanyika mwaka jana pia tukaweka malengo na namna gani ustawi wa wafanyakazi uweze kuwa. Tunashukuru kiongozi wetu katibu tawala alitupa mwongozo kwamba maendeleo yamekuwa mazuri, na sasa mwaka huu ametukumbusha sisi kama viongozi, kama mimi afisa elimu wa mkoa, wafanyakazi walioko chini yetu tuweze kufanya nini ili ustawi wa maisha ya watumishi uweze kuwa vizuri. Ametuelekeza sasa kwamba tuweze kuweka mipango mizuri ya fedha. Tunashukuru serikali yetu inatuletea fedha OC, tunapata fedha kila mwezi. Sasa sisi wakuu wa idara tuweze kuweka mipango mizuri ya fedha Na kwa maana kwamba viongozi walioko chini yetu tuweze kuwapa stahiki zao, kama stahiki vile maslahi yao mbalimbali, fedha za likizo, kazi zinazofanyika, tupange mpango vizuri na kila ambaye anahusika na kazi apate stahiki zake. Katibu tawala ametusisitizia sana hilo, kwa sababu kazi zingine haziwezi kwenda vizuri kama fedha haziwezi kuwa katika mgawanyo mzuri, na sisi tunaahidi kuweza kuzingatia hilo. Punde tunapopata hizo fedha, basi tuweze kuzigawa vizuri na wote waweze kupata stahiki zao.
Kama ulivyosema unapigia debe sana ujenzi wa ofisi, na mimi nimekubali kabisa hiyo ofisi bwana, ni kali, itakuwa ni Ulaya namba 2 ile. Lakini bado mazingira ya sisi tuna madasi wako ni mbaya mno, ni mbaya sana sana. Lakini ukiangalia kwenye bajeti humu, kila mwaka tukiwa tunaingia tunaona inazungumziwa tu ujenzi wa nyumba ya mkuu wa wilaya, ujenzi wa ukarabati ofisi ya mkuu wa wilaya, ukarabati nyumba ya mkuu wa wilaya, lakini hatuoni ujenzi wa nyumba ya dasi wala ukarabati tu basi pia wa nyumba ya dasi. Navyosema hivyo, nani boss Tesha walipokuja niliona vizuri, wakapita maeneo yote yale, nikawaonyesha mazingira, wao mashahidi. Hali ni mbaya. Mimi dasi Kilosa pale kwa kweli sina nyumba. Nyumba ninayoishi, na niliona tu kwamba niende nikabane pale kwa sababu tu nilikuwa naona kabisa kwamba nikienda kupanga naenda kubomoa EOC ambayo ni ndogo. Sasa EOC ambayo ni ndogo, nikisema kwamba niwe nalipwa 600,000 kila mwezi nikalipe nyumba ya kupanga, bado nitakuwa nimeshaleta shida kwenye ofisi.